Tunavyojua Zanzibar, tunapozungumza utalii wa Zanzibar umegawika maeneo mbalimbali. Kwa sababu Zanzibar kama Zanzibar inavyojulikana duniani kote, Zanzibar ni nchi ya kitalii. Unapoitaja Zanzibar duniani wasema wanajua watu unataja nchi ya kitalii tokea asili na dahari huko nyuma. Ilikuwa Zanzibar inajulikana hivyo kutokana na maumbile yake Zanzibar kama kisiwa na sehemu ambayo kipo geographical location yake. Lakini tukisema kwa upande wa bidhaa za kitalii zinazopatikana Zanzibar, tunajua kuna bahari, mchanga, wengine wanakuja kuogelea tu kuona bahari, lakini wanakuja kukaa katika beach za Zanzibar, fukwe za Zanzibar ambazo ni fukwe safi. Kwa hiyo wenzetu watalii pale wanakuja wanakaa kwenye zile fukwe kwa kujiburudisha kwenye fukwe, lakini vile vile najua jua letu la Zanzibar sio jua la kuchusha, sio lile jua la kubabua. Kwa hiyo wenzetu wanakuja kitu wanakiita sunbathing. Zanzibar sunbathing ni miongoni mwa biashara kubwa ya utalii, ukiacha mambo mengine ya kitalii. Chengine kikubwa, Zanzibar inajulikana kama ni kisiwa cha viungo, yani Spice Islands. Zanzibar visiwa vya viungo. Kwa hiyo katika kuzungumzia matlaba ya kuzungumzia katika kipindi chetu hichi suala hili la utalii wa viungo kwa Zanzibar. Utalii wa viungo kwa Zanzibar ni utalii mkubwa sana na umeanza zamani sana kihistoria. Viungo vinavyopatikana Zanzibar, kuna baadhi ya viungo vinapatikana Zanzibar ambavyo havipatikani maeneo yote, lakini viungo hivi vya Zanzibar unaweza kusema vimeichukua dunia nzima, vikaja kuviweka viungo vile Zanzibar, na huko kwengine ambako asili vilitokea sasa hivi hata havipo, sasa hivi vinapatikana Zanzibar. Lakini sisi kama Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kupitia Idara ya Utalii katika tumeliona suala hili la utalii wa viungo hapa Zanzibar bado halijaimarishwa vyema. Kwa hiyo wizara imeona kuna haja ya kuyaimarisha mashamba ya viungo ya Unguja na Pemba. Kwa hiyo tumeanza kampeni maalum za kuweza kuyaimarisha mashamba haya ya viungo ya Unguja na Pemba, ambapo kwa kule Pemba tumeanza, kuna shamba la viungo pale Mtambwe Daya, lile shamba la viungo ambalo shamba hili vile vile lina mpaka mivanila, wale wafanya biashara vanila wako pale Pemba. Kwa hiyo lakini sasa ukiangalia shamba lile na mashamba nyingine yaliyokuwepo Unguja katika wilaya ya Magharibi B, Magharibi A pamoja na wilaya ya Kati na kwingineko katika mikoa mingine ya Unguja pamoja na Pemba, mashamba haya hayako katika mazingira mazuri ya kuvutia watalii. Kwa nini tunasema hayako katika mazingira mazuri? Baada ya utafiti wetu tuliofanya, ni kwamba mashamba haya hayana maeneo ya kupumzikia wageni. Tunajua watalii wanaokuja wengine umri wao ni mkubwa, wengine ni watoto wadogo, wanahitaji kupumzika baada ya kuzunguka katika mashamba. Kwa hiyo mashamba yetu mengi utaona hayana sehemu ya kupumzikia wageni, tunaita service building yale. Lakini vile vile hayatoi huduma za kibinadamu. Huduma za kibinadamu hizi ni vyoo. Kama wanaotembea mashamba yale ni binadamu. Kwa hiyo wanahitaji huduma za vyoo, lakini ukienda kwenye mashamba yetu mengi asilimia zaidi ya 80 utakuta kwamba hayana vyoo. Ni machache sana yenye vyoo. Kwa hiyo wizara kupitia idara yake ya utalii imeliona hili na imeanza kulifanyia kazi. Chengine utakachokuta katika mashamba yale ambacho kinayafanya mashamba yale kuwa si mashamba bora kwa kuweza kutangaza utalii wa viungo wa Zanzibar ni mpangilio wa mazao katika mashamba yale. Mpangilio wa mazao katika mashamba yale, utakuta kwamba mtalii anazungushwa sana katika kupata kuona spice fulani. Mtalii anataka kuona mdalasini, atazungushwa huko katika shamba kwenda kutafuta huo mdalasini, na anapofika huko utakuta mdalasini wenyewe upo kiduchu, wakati ilitarajiwa kwa Zanzibar inavyotajika katika masuala ya viungo. Anapofika kutaka kuona mdalasini, basi aone midalasini imetanda waa pale. Akitaka kuona miliki imetanda waa pale. Akitaka kuona mipilipili manga imetanda waa pale, pamoja na mengine ya kongomanga na wengine katika hao. Lakini vile vile mashamba haya hayako katika usafi. Hayako katika usafi kwa sababu inaponyesha mvua inakuwa matope shamba zima. Matope pengine tutaambiwa kwamba matope ndo mashamba. Jamani, matope si ndo shamba? Hatukatai kama matope si shamba. Basi kuwe na njia kidogo zile njia ndogo ndogo zile za kupita kwa miguu katika haya mashamba, ambazo sio njia za malami na maziao zikawa haribu mazingira ya shamba, lakini ziweko njia basi za wapita wale, angalau zimetengenezwa nzuri kwa mawe mawe na kifusi, mgeni anapita kufika kwenye miti fulani. Kwa hiyo hilo nalo tumeliona. Lakini chengine, Wale matua guide waongoza watalii katika mashamba, ukiacha wale waliokuwa wanatoka katika tour operators, lakini wale wenye mashamba kabisa bado uelewa wao wa historia na suala zima la mazao yale au viungo vile bado ni mdogo sana. Kwa hiyo mambo haya tunajaribu kuyashughulikia kama wizara kwa kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Kilimo. Wizara ya Kilimo hawa na Maliasili ndio, na Misitu na Maliasili, hawa ndio wenye kujua. Sisi Wizara ya Utalii hatujui sana, tunajua mpangilio mzuri, lakini hawa ndio wenye kujua. Kwa hiyo tumekuwa tukiambatana nao hawa wenzetu wa kilimo kwenda kwenye mashamba haya na kutoa taaluma. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza kwa mashamba kadhaa ya pale Kizimbani, na tutaendelea na zoezi hili kuhakikisha kwamba wale matua guide katika mashamba ya viungo wote wanapatiwa taaluma ya kutosha. Kwa hiyo wanapomueleza mtu kuhusu iliki ya Zanzibar, basi waseme iliki ya Zanzibar imetoka wapi kihistoria, lakini inapandwaje, inavunwaje na inatumiwaje, na mpaka kukua kwake toka inapandwa. Lakini watoe katika namna lugha nayo ya kutoa, imeonekana nayo lugha kidogo sio nzuri ya kutosha. Kwa hiyo nao katika maeneo hayo yote tumeona, kwa hiyo tunayafanyia kazi. Na suala hili la miundombinu ya huduma hizi za maji, njia na hivi angalau huduma za vyoo na hivi japo mabanda ya kuweza kupumzikia wageni, hili limechukuliwa kwa sasa na wizara. Wizara imeandaa mpango mzima wa kuweza kuanza pilot kwa mashamba angalau 5 ya Unguja na Pemba kuweza kuwajengea vyoo ili kuona namna gani mashamba haya yaweze kuwa mazuri. Lakini la muhimu zaidi ni suala zima la upandaji na upandaji wa spice hizi na upangaji. Upandaji jambo moja, lakini inapangwaje ili wageni wanapokuja wasipate tabu.
Hicho ambacho mmekianza, kwa mfano umetaja hapo kuna changamoto hiyo ya vyoo, lakini hizo angalau njia ambazo zinapitika pitika, na mmesema mmeanza sasa, mmeanza na nini na mmeanza wapi?
Kwa sasa kama nilivyosema, maelekezo haya baada ya utafiti uliofanyika miezi mitatu iliyopita, hivi sasa imeanza hatua za mkandarasi wa wizara kupita kuweza kuyafanyia tathmini yale majengo ili aweze kuchora michoro ya majengo gani yatakayofaa bila ya kuchukua sehemu kubwa ya shamba, kwa sababu tusije tukaweka tena nyumba ya kukaa watu lile shamba likapotea. Kwa hiyo mhandisi wa wizara sasa hivi, kitengo cha uhandisi cha Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale ndio kinapita sasa kule katika kufanya jambo hilo la kufanya michoro ili kuweza kusema kama haya ndio yatakayofaa katika maeneo haya. Na hii tutakuwa hatukuanza sisi Zanzibar, kwa sababu tayari katika nchi nyingine yanafanyika. Kwa hiyo hebu tutazame wenzetu wanafanyaje. Lakini hizi service buildings za kupumzika watu inategemea na ukubwa wa shamba. Shamba linapokuwa kubwa zaidi, kwa mfano shamba la kilimo pale, shamba la kilimo la serikali wamefanya, na kuna shamba jingine pale Kitundu limefanya vile vile. Lakini mashamba haya mengine ya wenzetu wale local ambayo yanakwenda kizamani ndio ambayo yanachukuliwa. Kwa vile mashamba haya sio makubwa na majengo yao ya huduma hayatokuwa makubwa na vyoo vyao havitokuwa vikubwa, lakini vyoo viwepo. Kwa hiyo mhandisi anaendelea na hatua hii.
Uko kwenye nini wenzetu wa Tanzania bara, kwa sababu sasa hivi baada ya Royal Tour ya mama, maana yake na Tanzania bara kama kumeamka zaidi kwenye hili. Kuna vitu gani ambavyo pengine wenzetu Tanzania bara tunashirikiana nao ambao wanaweza wakatusaidia nao, sababu wao wana uzoefu, wana mambuga ama nini, kwa hiyo miundombinu kidogo iko vizuri. Tunashirikiana nao vipi?
Asante sana. Kupitia Wizara ya Mali Asili na Utalii kwa ushirikiano wa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, ambapo kwa bahati nzuri mimi ndio niliopelekwa na wizara, katibu mkuu hapa amenipeleka mimi huko katika kuhakikisha kwamba tunashirikiana vyema na wenzetu wa Wizara ya Mali Asili na Utalii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika Royal Tour sisi katibu mkuu na mimi mwenyewe tulikuwa wajumbe wa kamati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mambo yetu yale tulikuwa tukiyafanya kwa pamoja. Lakini katika suala zima la utekelezaji kuna kamati nzima inayofuatilia utekelezaji wa mambo yale inaratibu utekelezaji wa Royal Tour ile. Kwa hiyo kwa upande wa Zanzibar, bahati nzuri tena ni wizara yetu kupitia katibu mkuu wetu ndio in charge coordinator ambaye anashirikiana na Wizara ya Uwekezaji ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kufanya jambo hili, ambapo mimi na katibu mkuu tumekuwa wajumbe wa kamati ya kusimamia hiyo. Lakini wapi tunashirikiana? Tunashirikiana katika kuhakikisha bidhaa za utalii za Zanzibar kwa jumla, ukiacha spices, bidhaa za utalii za Zanzibar kwa jumla zinatangazwa pamoja na bidhaa za utalii za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na bidhaa za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi Zanzibar kupitia Kamisheni ya Utalii tunapotangaza na bidhaa zile tuwe tunazitangaza kinamna gani? Tunawaambia hawa wageni, mje fanyeni safari zenu huko Tanzania bara, Kama ulivyotaja katika mbuga, halafu mje kupumzika Zanzibar. Lakini wengine vile vile mje kupumzika Zanzibar, halafu mkafanya safari, halafu mrudi nyumbani. Kwa hiyo utaona sasa katika jambo hili tumepata mafanikio makubwa, kwa sababu sasa hivi wageni wengi sana wanaotoka, ukiacha wale wanaokuja moja kwa moja, wanatoka ambapo wameshafanya tour zao za safari kule Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kilimanjaro, Ngorongoro na Selous. Wakimaliza kule hawawezi kukaa bila ya kuja Zanzibar. Lakini na wale wanaokuja Zanzibar kwa ndege za moja kwa moja, flight charters, ambazo tunaona wameongezeka idadi yao hivi sasa baada ya kufunguka Zanzibar kiutalii na Tanzania kwa jumla, na wao wanapomaliza kufanya mambo yao ya utalii wa kizenji, wa kispice, wa beach, wanakwenda bara. Lakini swala jingine tunaloshirikiana, kwa mfano Zanzibar tumeiona hivi sasa mkakati wetu sasa kuitanua zaidi Zanzibar katika utalii. Kwa hiyo tumesema kwamba tusiishie katika suala la utalii wa sand, sea and sun, yaani bahari, fukwe ndo mchanga ule pamoja na jua. Sasa tumekwenda zaidi, tuende katika utalii wa historia na utamaduni. Historia na utamaduni katika upande huu, ambapo ndio maana ikaanzishwa wizara inaitwa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale. Kwa hiyo jukumu lile limepewa wizara hii na serikali, kwa hiyo nalo linafanyika vyema. Mfano ukiangalia upande wa Zanzibar hivi sasa kuna mabilioni ya shilingi zisizopungua bilioni 7 katika bajeti hii iliyoanza juzi, ambazo bilioni 7, lakini bilioni 5 moja kwa moja katika kuinua yale mambo ya kale ya kihistoria ya Zanzibar. Wizara hii imepewa. Na mambo haya ni ya kokote Unguja na Pemba. Na pesa nyingine, hii miradi mipya, lakini nyingine zaidi ya bilioni 2 ni kuendeleza miradi ambayo mwaka jana haikumalizika katika kuyaboresha haya majengo. Utaona sasa hivi majengo yetu makubwa yale ya Beti la Jaibu, Palace pale ya jumba la watoto Forodhani imefungwa, lakini jumba la makumbusho ya amani hapo Mnazi Mmoja, yale makumbusho ya amani Mnazi Mmoja itafunguliwa mapema mwezi ujao wa Agosti. Kwa hiyo tayari imeshafanywa matengenezo makubwa. Na haya Beti la Jaibu lile, napenda kuambia wananchi na wapenda Zanzibar wote kupitia kipindi chako hichi kwamba Beti la Jaibu linarudi kama alivyoahidi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, na hatua zimefika mbali, tutazisikia mwezi ujao zimefikaje. Lakini tusiwe na wasiwasi, japo tunasema mbona limeanguka zamani halijarudi. Sasa hivi tutaliona linarudi Beti la Jaibu letu, kama ni icon ya Zanzibar tutaiona inarudi, na hii People's Palace iliyofungwa nayo tutaiona itafufuka, kwa sababu imefungwa. Kwa nini imefungwa? Ili ifanyiwe matengenezo makubwa. Lakini uliponiuliza kwamba tunashirikiana vipi na wenzetu wa bara, wenzetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia taasisi yao iko Wizara hii ya Maliasili na Utalii, wanaita nini ya Taula. Kwa hiyo na wao sasa kwa kutumia wataalamu wa Mamlaka ya Hifadhi na Mji Mkongwe, na wao tunawasaidia kuyaboresha majengo yao ya Kilwa Kisiwani, Bagamoyo na Tabora. Wanatumia wataalamu wa Mji Mkongwe kutoa ushauri, kwa sababu na wao hawana utaalamu katika kuhifadhi majengo yale ya kale. Na mfano vile vile na Mtwara Mikindani, ni wataalamu wa Mji Mkongwe wanatoka Zanzibar wanakwenda kufanya kushauri kwanza kwa maandiko, lakini na kwa ufundi. Sasa hivi tumemaliza miezi miwili iliyopita Bagamoyo. Hivi sasa tumeshawapelekea concept ya ushauri kuhusu jengo la Mtwara Mikindani, na wameleta wenyewe mambo yao, kwa tunashirikiana katika namna hiyo.